Matendo yake makuu.
Na kuambia wale ambao wamekaa bado dhambini watoke waje kwa Yesu.
Maisha yangu mikononi mwako, huduma yangu mwanzilishi wewe. Ulisema ikiwa ngumu tukuite, tukikuita utayari kutusikia, utatuonyesha mambo
Be your name. Be blessed, Lord, be blessed. Be blessed, forever be blessed. Be praised, Lord, be praised. Be worshipped, forever be worshipped. Be praised, God be praised. Be praised, forever be praised. You live forever and ever, God. You deserve the glory. We worship your name. We worship your holy name. God of love,
Be exalted.
The Father of the fatherless,
Be exalted.
The friend of weak,
Be exalted.
The judge of
Mwaminifu, Mungu mtakatifu, nitakuabudu.
Mimi kiumbe chako naja mahali pako, nitangaze ukuu wako, watu wako wajue wema wako, taifa lako lijue uzuri wako.
Takatifu,
Wewe ni mtakatifu,
wewe ni mwaminifu.
Kuwa kwetu hapa ni kutaka kwako. Hii karama zawadi toka kwako,
hii pumzi bado ruhusa yako, namuna nilivyo ni matakwa yako.
Takatifu,
Wewe ni mtakatifu,
wewe ni mwaminifu,
wewe ni mtakatifu.
Mungu mtakatifu,
Mimi kazi yangu ni kukuabudu.
Nitakuabudu.
Simba wa Yuda wewe, kuimba nitakuimbia wewe na bure, nami kupenda nakupenda hata milele. Nilalapo ndakusifu mtakatifu, niamkapo ndakuabudu mtakatifu, nitokapo nakusujudu mtakatifu, nirudipo nakuhimidi mtakatifu.
Takatifu,
Wewe Baba ni mtakatifu, mtakatifu wewe,
wewe ni mwaminifu, mtakatifu,
mimi nitakuabudu.
Yesu makofi makubwa. Chapa makofi makubwa kwa Yesu, chapa makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngambo ya hapa tuchapie Yesu makofi makubwa. Mtu mmoja chape zaidi ya mtu mwingine makofi makubwa kwa Yesu. Katikati chapia Yesu makofi makubwa. Hapa pembeni fyata makofi makubwa kwa Yesu. Ngambo ya mwisho chapa makofi makubwa kwa Yesu. Kanisa lote tuchape zaidi ya mtu mwingine makofi makubwa kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa muda mzuri tupate kusikiliza neno fupi. Amen. Ambia mwenyewe uko pembeni ya mwenzake ya kwamba kaa kimya, mwalimu anataka zungumza kadogo. Amen. Ningeliombea kwanza, ningeliambia Mungu awasamehe wote ambao waliingia humu bila kulipa billet d'entrée kwanza. Wote waliingia kwa kimaugendo, nimesema Mungu awasamehe. Kama uko humu, yani wewe uko mtesi ambaye haupendi kazi ya Mungu iendelee. Amen. Ambia tu ndugu yako pale kuwa msirimu. Tingiza mwambie kuwa msirimu. Kuwa msirimu, mwambie tena. Iko na sirika, ndio maana haiko kutingiza yeye. Mwambie tena kuwa msirimu. Hapa batrishere wanaanza onekana. Ambia trishere pale kwa msirimu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Haya yake ya kwanza 6 hadi 8. Simama tusome pamoja. Simama kwa kutii neno la Mungu. Wakati walipo ushasimama, kuna watu ambao nimeona hawajasimama pale. Wakati walipokutanika wakamuuliza wakisema, Bwana, utarudishia Waisraeli ufalme wao tena wakati huu? Akawaambia, si maneno yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa washuhuda wangu katika Yerusalema na katika Yudea. Yesu asifiwe. Nitoe kwanza shukrani zangu kwa kanisa la hapa. Mchungaji pia, Mungu awabariki sana. Tuliwalomba nafasi na mkatupa, sifa zimrudilie Mungu. Amen, amen. Tutazungumza kidogo juu ya nguvu za kanisa. Amen. Uelewe kwanza namna ulivyo hapa na namna ulifika mahali hapa. Kuna kitu ambacho utashuhudia kwa hii juma. Nimesema kuna kitu ambacho utashuhudia kwa hii juma. Nimerudilia tena, kuna kitu ambacho utashuhudia kwa hili juma. Kuna mtu ambaye hajasikia. Kuna kitu ambacho utashuhudia kwa hili juma. Bwana Yesu asifiwe. Tutasema kidogo juu ya nguvu za kanisa. Amen. Nguvu za kanisa. Hapa ilikuwa wakati Yesu amekwenda mbinguni, lakini wanafunzi wake walipata namna ya kujia na kumuuliza juu ya siku gani ama wakati gani Waisraeli watarudishiwa ufalme wao, yaani siku gani watapata tena nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye Yesu akawaambia ya kwamba hamwezi jua saa wala nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo pale akaambia mtume, mbakie mchunge, na mimi nitawatumia nguvu, na hizi nguvu zitawafanya mwende katika Yudea, Galilaya, mwende huku na huku, ili mpate kutangaza juu ya ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo kitu ambacho kanisa imepewa ili tupate kuifanya. Amen. Ukiangalia vizuri leo juu ya kanisa, tumetoka katika lengo Na tumeingia katika vitu ambavyo si lengo ya Kristo. Mnielewe vizuri. Hapa mwalimu anataka sema kitu kidogo. Kanisa hawana tena vision ya kusema tubebe watu mbele kwa Mungu, lakini wako na vision watumikie community ama watumikie kanisa tu, hawatumikie tena Mungu. Unielewe vizuri. Sababu ni ya kwanza ni hii. Kanisa leo wako wa kwanza kusema hili nalo ni kanisa, hili nalo ni kanisa, hili nalo ni kanisa. Wameshaanza itana majina tofauti, wamoja wa SSA, wengine wa
Kila mwenye pumzi,
Mshukuru Mungu,
kila mwenye uhai,
mshukuru Mungu,
everybody.
Mshukuru Mungu.
Waliokufa ni wengi, ni wengi, ni wengi, Ni mzima, sema asante.
Ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Asante, Asante, asante Mungu wangu.
Wagonjwa ni wengi,
Ni
Shukuru. Tena nasema asante, okay? Ile tu ndio malipo yenye unapatiaka Mungu. Amena. Baba nashukuru na kuabudu.
Asante kwa yote unayotenda kwangu.
Sifu. Baba nashukuru.
Asante kwa yote unayotenda.
Wachungaji, mbona mwimbi baba? Baba nashukuru.
Asante kwa yote unayotenda kwangu.
Baba nashukuru.
Asante kwa yote unayotenda kwangu.
Kanisa nzima sasa. Wamizishe, wamizishe. Baba nashukuru.
Asante kwa yote unayotenda kwangu.
Nakuabudu. Nakusifu. Kanisa lote kanisa. Baba nashukuru.
Asante kwa yote unayotenda kwangu.
Nakuabudu. Baba nashukuru.
Asante kwa yote unayotenda kwangu.
Nakuabudu Baba. Ubarikiwe mtakatifu, uishi milele. Wewe ambaye unatufanyia usalama usiku na mchana, hulali usinzii ili kutufanyia usalama. Ubarikiwe mtakatifu, uishi milele. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wavumilivu, tunataka imba sasa. Amena. Hatukukuja tu juu ya kusifu, lakini na tutafundisha kuziacha nini? Zambi. Mbingu si ya baba yako. Alakisanzo wada mbwini yabo boseni. Laja, mimi ndio nitakolera mbingu, mbingu haiko wapi? Ni wangapi? Ehe, wanamuziki twende na mambo baba. Naushilekelabuka na chalizino nyatakolera mbingu. Kulumangela ine ndaire achini yatakolera mbingu. Tabera takolera mbingu. Tabera nitakolera mbingu. Ndaire ndaire nali mushinganyanya nempingu itaijemo yendabera naweza kuimba na kusema na kama sitakasiki ni bure. Wanaleba enga bilondo nali mushinganyanya empingu utaijemo endabere. Waweza kunena kwa lugha na kama utakasiki ni bure. Wanayigiriza omwanzi gwa Kalembe abantu bayemere n'empingu utaijemo. Kulungize hinda mukaluke. Waweza kuwa mchungaji na kama utakasiki ni bure, mbinguni hautalongoa. Wala bumagizibwa kamwimana nali mushinganyanya n'empingu utaijemo. Kulungize hinda muka. Unaweza kutabiri na kunena kwa lugha mengi sana, na kama nakutakia badilika, badilika ndugu yangu. Tabe, tabe. Amena, haleluya. Chishoniko kizana chikugwala wachiwirizino yatakolera mpingu. Chishonyi zana chikugwala mwimbiza mwimbiza kawenda kolera mpingu sawa. Chishonyiko kizana chikugwala wachiwirizino yatakolera mpingu. Chishonyi zana chikugwala mwemezi kawenda kolera mpingu sawa tu. Chishonyiko kizana chikugwala Nyimbo si mama yako, si mtani wako, si ya yule rafiki yako. Na kuomba mwenzangu, acha dhambi. Wewe unafanya dhambi, acha.
Pale.
Wewe mlevi, acha. Wewe mwenye wivu, acha. Washerati, acha. Na kila mambo mabaya ambayo yanaweza chukiza Mungu, na kuomba acha. Acha mwenzangu. Waraka wa kwanza sura 3 mstari wa 8. Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka 16. Mathayo 17 16 mpaka 24. Bwana yuwaja. Acha dhambi, acha wivu, acha ukahaba, acha ulevi. Tutaenda mbinguni. Acha dhambi. Si ya mama yako, si ya shetani, si ya dada yako.
Mama usitingize.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuimba. Yesu yeye ni mwira mwinja kabiji. Tucheze. Oh, Yesu we. Yesu we. Oh, Yesu we. Ayaya. Oh, Yesu we. Yesu we. Hallelujah. We.
Mama.
Baba, wewe watosha, wewe waenea.